Who's your husband?
Rajab. Rajab.
Yes bana, umeweza kuisikia video ya mwanamke Miss Cuba Indori akiulizwa na HARMONIZE, nani mwanaume wako? Kisha akafungua kwamba mwanaume wangu ni Rajab aka HARMONIZE. Huyu mrembo ameamua kuweka wazi mapenzi yake kwa msanii HARMONIZE. Ima, umeona hiyo video?
Of course nimeiona video. Kiukweli mwanamke ni mzuri sana, so hata HARMONIZE mwenyewe tunaweza tukasema kwamba anafaa kuwa na huyu mrembo kwa sababu ya maumbo ya wanawake wa nyuma wa HARMONIZE.
Okay, sawa. Lakini huyu mrembo Miss Cuba Indolls amefunguka kwamba anamkubali HARMONIZE, na kuna video hapo chini alishare kwamba yuko anatembea na ameenda Shelly, akaandika "Can you take me to the out of the map daddy", akam hashtag HARMONIZE ambaye ameshuti hiyo video. By the way, huyu mrembo ana umbo zuri sana na HARMONIZE ashakuwa na Brianna, ni mwanamke wa kizungu ambaye alikuwa na umbo naye zuri kweli kweli, kama unamkumbuka Brianna.
Yes.
Huyu na Brianna kama hawana tofauti kwenye maumbo yao.
Ndio.
Huyu unamwona kitu gani special ambacho alimzidi Brianna?
Of course ukiangalia ni moja kati ya wanawake warembo sana. Hata ukiangalia sura yake, ukiangalia umbo, ana cut kuanzia kwenye kiuno kushuka chini. Ni moja kati ya wanawake ambao HARMONIZE anastahili kwa sasa kuwa nao. Na hata ukiangalia akivaa mavazi ambayo yanamchora, hata hizo nguo ambazo anazivaa, unaona jinsi gani amewazidi watu wengi sana. Na hapo nyuma ukiangalia kuna huyu mrembo mwingine Mrwanda, HARMONIZE alishare kupitia mtandao wake wa Instagram. Ukiangalia hawatofautiani sana, ni kama wanaendana, lakini huyu dada kiukweli kwa ukiniambia nimwangalie Brianna nimwangalie na huyo mdada wa Rwanda, basi mimi nitakwambia huyu mrembo ambaye anaitwa
Miss Doll.
Yes.
Unajua huyu Miss Cuba, nimejaribu kuangalia kwenye page yake pia. By the way, ana tattoo ya Kanye West.
Yeah.
Amechora tattoo ya Kanye West, anaonekana ni jinsi gani ambavyo anamwadmire Kanye West ama anamkubali Kanye West. Kwenye paja lake la upande wa kulia huyu binti ana tattoo ya Kanye West. By the way, pia kuna post ambazo ameshare hapa nyuma hivi karibuni akiwa hana hiyo tattoo, kwa sababu inaonekana hizi picha kwa amepiga muda mrefu. Lakini huyu mwanamke ukimwangalia uzuri wake, by the way, kwa sababu ni mweupe tu kirangi, lakini sidhani kama amemzidi KAJALA kwa sababu ya rangi aliyokuwa nayo, na of course huyu ni colored tunasema Jamaica na Cuba. Kwa sababu Jamaica pia ni black people wengi sana kuliko white people, unajua eh? Lakini ukijaribu kuangalia ni mwanamke ambaye anapenda sana kukaa nusu tupu, tunasema zile nguo ambazo anazivaa by the way. Lakini ukimwangalia pia picha anazopiga anaonyesha sana maumbo, akiwa anajisnap, anapenda sana kuvaa bikini by the way. Ataleta utata kidogo kwa sababu ya jinsi ambavyo anavyovaa. Sidhani kama ana sifa za kuwa wife material by the way, lakini hatuwezi kumkadiria mtu kwa vile ambavyo tunamuona. Lakini ni mtu ambaye anapenda kujisnap akionyesha umbo lake, kama unaweza kuona picha zake. Anapenda sana kuinama kuonyesha maybe back yake, makalio nini, jinsi gani ambavyo amebarikiwa. Lakini anapenda sana kuvaa bikini. Yaani just unajua kitu ambacho hujui, ashashiriki kwenye rekodi ya mwanamke ambaye anatamani yani alikuwa anataka kuvunja rekodi ama kuweka rekodi katika world ile Guinness World Wide Records kuvaa bikini ndogo zaidi. Alitaka kuvaa bikini sentimita 3. I'm just imagine sentimita 3, yani it's too small, unajua?
Yes.
You can't wear that bikini, unajua? And that's kitu ambacho kinanistajabisha umbo alokuwa nalo. Umeona kuna muda alikuwa anacheza hapa anavyoachia mwili wake.
Yes.
Ukiangalia mwili wake unauonaje Ima?
Mwili wa huyu mrembo kiukweli ni mzuri, na hata haya mavazi ambayo alikuwa anayavaa. Unajua ukiangalia kwenye baadhi ya post amevaa nguo ambazo zimeachia. Anaweza akavaa nguo labda ndefu lakini imeachia. Ukiangalia ni ana umbo zuri sana. Lakini kwa hatuwezi kumkadiria mtu kwa vile vitu ambavyo tunaviona, kwa sababu nguo nyingi anazozivaa ni zimeachia na ndogo. Pengine ni hizo bikini ambazo anazivaa zinamchora. Lakini hata ukiangalia kwenye nguo ambazo HARMONIZE alipost Insta story yake kule akiwa amevaa nguo fupi, akiwa anaweka mafuta sheri. Ukiangalia pale unaweza kujionea jinsi gani alivyokuwa na umbo zuri sana. Lakini haitupi picha kubwa ya kusema ni mpenzi wa sasa wa HARMONIZE.
Lakini through video aliulizwa mpenzi wako sasa hivi ni nani? Akakubali kwamba HARMONIZE ndo mpenzi wake.
Mimi naweza nikasema unaweza pia hata wewe ukawa na mtu wa karibu ukamwambia ataje mpenzi wake, kwa sababu ni ushikaji, anaweza akakutaja.
Cause tumeona, nasema hivi kwa sababu nimeona pia posti za nyuma za HARMONIZE yuko na wadada wengi sana, na mara ya mwisho hapa alimtaja mrembo kutokea Rwanda.
Yolo.
Yeah, alimtaja mrembo huyo kutokea Rwanda kwamba anampenda sana. Na kwa sasa pia yuko nje Miami na huyu mrembo. Naweza nikasema HARMONIZE huyu ni mshikaji wake pengine, lakini sio bebi wake, kwa sababu ya hii video fupi haiwezi katuaminisha sana kwamba labda pengine ni mpenzi wake.
So ngoja ni play tena hii video, maybe hapa kuna watu watakuwa jisikia huyu mwanamke anavyoulizwa.
My husband.
Who? Who's your husband?
Rajab. Rajab.
Umeona namna ambavyo anaitamka Rajab, ametaja real name ya HARMONIZE, not HARMONIZE. Hii pia ni ishara kwamba huyu manzi maybe anamuelewa HARMONIZE, na ukiangalia kuna time alikuwa anatikisa madude yake minyama tunasema, amejazia kweli kweli, unajua. So HARMONIZE anaweza kumhandle huyu mwanamke kwa haraka haraka kwa sababu anakaa Marekani, na ukimwangalia unajua unaweza kusema huyu mwanamke sio rahisi, unajua kusema kwamba uko peke yako. Kwangu mimi ninavyoona long distance, na ukiangalia hata na hii backup account yake amejaribu kushare picha video zake akiwa anacheza nini. You see, so mwanamke ambaye unaweza kusema kwamba yo, au unaonaje Ima? Anaweza akadumu kweli na Konde Boy?
Kudumu na Konde Boy kiukweli naweza nikasema uongo kwa sababu ya hali ya huyu mwanamke alivyo. Ni mwanamke ambaye anapenda kuonesha yani anapenda kuonesha mwili wake sana. Na hata ukiangalia nyuma, ukiangalia mahusiano ya HARMONIZE ya KAJALA ni tofauti na mrembo huyu. Lakini waliweza kuachana na KAJALA. Unaweza kujionea jinsi gani huyu mrembo hawezi kuwa karibu na HARMONIZE. HARMONIZE unafahamu ni Muislamu. Nje ya usanii wake, mambo yake anayoyafanya ni mtu ni ya dini sana.
Na familia yake ni ya dini sana.
Na naamini kitu kingine kwamba siwezi nikawa nimemchora mtu tattoo na mkubali sana alafu nikawa na mwanaume mwingine, au huyu dada anaweza akawa na mwanamume mwingine alafu anamkubali mtu kama Kanye West. Ni kitu cha uongo. So unaweza ukaona jinsi gani HARMONIZE hapa hakuna mapenzi, ni just a friends kusapotiana kwenye kazi. Na hata ukiangalia hawa hapa Tanzania, huyu mrembo amemfollow HARMONIZE peke yake. Unalifahamu hilo?
Najua. Hata Brianna pia by the way alimfollow HARMONIZE peke yake.
Kwa wasanii hapa Tanzania basi HARMONIZE ni mtu pekee ambaye amemfollow huyu mrembo. Lakini hii haitupi nguvu kubwa ya kusema hao wapo kwenye mahusiano. So ni mtu ambaye ni mtu ambaye tuseme anaweza akawa ni muhuni sana kutokea huko, na mahusiano ya mbali unayafahamu. HARMONIZE anaweza akafanya mziki sawa nje, lakini ni mtu ambaye anaishi hapa sana. Hii ni tour, just ameenda kutembea, pengine wamekutana, anafanya mawasiliano cause ni watu ambao pengine wanafuatiliana sana. Ndio maana HARMONIZE amemtumia sana huyu mrembo kuwa naye karibu. Pia tuliona kwenye gari juzi kati hapa pia HARMONIZE alimposti mrembo mwingine akiwa naye pamoja. Akiwa amuita Konde Boy, Konde Boy.
Na ndio huyo huyo.
Ni huyu.
Yeah.
So ni just ni watu wa karibu. Cause kama ni huyu basi watakuwa wamekutana, wameweza kuendeleza ushikaji wao labda wa karibu sana.
Okay. Sawa bwana, I'm in the building and right now I'm out of the building. Naitwa Casa Malvin Casanova, niko na Ima the presenter. Chill mpaka next time.